Hii kupongeza maafisa usafirishaji kwa kujitoa kuacha shughuli zote na kuamua kukaa darasani. Sio kila, yani kusoma sio rahisi, yani uache hela afu kakae kumsikiliza mwalimu sio rahisi. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana, lakini kwa pekee nimshukuru sana mkurugenzi wa Musoma Polytechnic. Inawezekana sisi tunaopata mafunzo hata cha kumlipa hatuna, Mungu ndiye atakayemlipia, si ndio? Kwa sababu ndugu zangu, niwaeleze kitu, mimi mwenyewe ndiye anayenifanya nakuwa DTO hapa, kwa sababu amenipunguzia ajali kwa kiasi kikubwa sana. Sisikike? Nasema nyie kusoma ananiongezea uwepo na kulala usingizi, kwa sababu amepunguza ajali kwa kiasi kikubwa sana. Kwa sababu ukikaa ukaangalia hiyo tathmini ya watu 1500 inatakiwa uzidishe mara tatu kwa watu ambao wamepunguza ajali. Si mnaelewa? Nyewe mmekuwa washuhuda wakubwa sana rekodi ya ajali zilizokuwa ndani ya manispaa, hasa kwa kupitia bodaboda zilikuwa ni nyingi sana. Matendo ya hovyo yaliyokuwa yanaendelea ndani ya manispaa yetu ilikuwa ni mengi, lakini kupitia mafunzo haya tumetengeneza platform ya kupunguza ajali kwa kiasi kikubwa, lakini na utii wa sheria bila shuruti unaongezeka. Ninachotaka kuwaomba na kuwaasa, yale mambo ambayo mmefundishwa darasani, tusaidie basi uwe ni balozi wetu kuyaeneza kwa wasafirishaji wengine. Usione kutovaa helmet kwamba ni ujanja. Inasikitisha sana kuona mimi DTO na kuonea huruma wewe kazi yako, alafu na kuonea huruma eti na kukamata hujavaa helmet. Umekaa darasani, umeelekezwa na walimu umuhimu wa helmet ni nini. Kichwa hakina spare ndugu zangu. Lakini tujiulize, wewe unaenda kushindana, unalala juu ya pikipiki, mdudu tu akiingia jichoni tayari umepoteza uhai. Na ilipokuwa ni biashara fake, mkienda hata kushindana kule, akifia kule mnamkimbia. Kwa hiyo sasa nyie ndio moyo wa balozi wetu kuhakikisha manispaa yetu inaendelea kuwa shwari na kutii sheria bila shuruti. Sisi kama kikosi cha usalama barabarani hatuwezi kufundisha makundi yote. Kwa hiyo kilichofanyika makao makuu ya kikosi cha usalama barabarani, tunazidi kutoa ushirikiano kwa wadau ambao ndo akina Tabora East African Polytechnic, kuna vyuo vingine vya VETA, ili kuturahisishia basi ile elimu kuwafikia hawa wadau ambao ni wasafirishaji, ambao ndo leo hii sasa tuna graduate na tunasherehekea kwa kufunga mafunzo haya. Kikosi cha usalama barabarani tutaendelea kuwa karibu na vyuo kwa kuhakikisha tunavipitia mara kwa mara kuhakikisha vinatoa mafunzo bora kama alivyosema mkurugenzi. Lakini pia nizidi kumtia moyo ndugu Nuru, endelea kusaidia hili kundi ndugu yangu. Hili kundi usione hata Mheshimiwa Rais anapambana nalo, ndio jeshi letu la Tanzania, kwa sababu wameajiri tasnia watu wengi sana. Hata wale wanasema Tabora huwezi kupita, ni baada ya hawa ndugu zetu kuajiriwa, sasa wana kazi rasmi. Kwa hiyo wanahitaji support ya serikali. Ndio maana hata sisi kikosi cha usalama barabarani tunaendelea kutoa ushirikiano kwa hawa maafisa usafirishaji. Kwanza kwa kuhakikisha wote mliopata vyeti mnakuja, tunawapunguzia masharti, mnapata leseni ili muweze kuwa rasmi katika tasnia hii ya usafirishaji. Kama alivyosema mkufunzi, baada ya kupata vyeti basi mje ofisi ya usalama barabarani mkoa pale, nimsimamie mkaguzi wa magari, tu process haraka muweze kupata leseni, hatimaye muweze kuishi kwa usalama na sio kukaa mnakimbia kimbia. Mkimuona riders sasa hivi awe ni rafiki yenu. Lakini pia wakati process inaendelea, ni vizuri sasa mje mpitie kwa viongozi wenu tuwatambue.
Tuwasajili ili tuweze kujua njia sahihi ya kuwasaidia, ili basi mchakato wa leseni uwe ni rahisi kwenu na hatimaye tuweze kuwarasimisha. Nichukue muda huu nisiwapotezee muda sana kwa sababu tumekaa. Tuingie basi kwenye zoezi la kufunga mafunzo ili basi ratiba zingine ziweze kuendelea. Lakini kwa dhati kabisa nimshukuru mkurugenzi wetu wa Musoma Polytechnic kwa hichi kitu ulichokifanya. Hichi kitu ulichokifanya mimi sidhani kama kuna cha kukushukuru, ni kukuombea tu uzidi kuwepo kama walivyotangulia wenzangu, ili uweze kuendelea kusaidia hili kundi letu ambalo kimsingi ni kundi la kuangalia kwa jicho la tatu, ili waweze kuendesha maisha yao, lakini pia na familia zao ziweze kuendelea kusustain.